To the county of Kitui, where the Ethics and Anti-Corruption Commission has condemned Kitui County government senior officials and those representing the national administration, including senior police officers, for being part of criminal networks that are responsible for the ongoing illegal sand harvesting that continues to cause severe damage to the environment. Elvis Kosgei with that report.
The senior government officials are accused of protecting private persons and entities harvesting the sand and allegedly share the proceeds with government officials. EACC reports that lorries ferrying sand from Mwingi Rivers are stopped at various roadblocks where drivers allegedly pay 6,000 Kenya shillings, which is unaccounted for.
Kwa hivyo wale viongozi wa serikali ambao katika kaunti ya Kitui munashirikiana na private entities kuuza changarawe na kulemaza zile jitihada za serikali za kuaddress mambo ya climate change, wale viongozi wa serikali katika kaunti ya Kitui wakiwemo wa national level katika kaunti na wengine ambao mmechagua nyinyi, muna hujumu hatua ambazo serikali inachukua kupigana na ufisadi.
The commission, through its spokesperson Eric Ngumbi, disclosed that an ongoing probe by the commission has established that senior government officials in Kitui allegedly share millions of money from the illegal sale of the sand on a weekly basis.
Kwa sababu watu wengi hawajui, lakini hii changarawe ambayo mnaibiwa kila siku, kwa siku moja watu wanaiba pesa ambayo ni zaidi ya 0.5 million, na hiyo pesa si ya wale watu ambao mnaona wanaiokota pale. Hii pesa inawafaidi viongozi wa serikali wakuu katika kaunti yenu, both national na county level.
According to Ngumbi, the Kitui senior officials have authorized and colluded with private entities to make money by destroying the environment, which amounts to sabotage of the ongoing efforts to address the challenges of corruption and climate change in the country.
Hayo yakiendelea, mazingira ya Kitui yanazidi kuharibika, environmental degradation inaendelea, mito inakauka, na ni nani anaumia? Ni mwananchi wa Kitui. Kwa hivyo tume ya EACC inatoa wito kwa wale viongozi ambao wako Kitui waunge mkono vita dhidi ya ufisadi. County Assembly wafanye oversight vizuri kuhakikisha kwamba wale watu wa county executive ambao wanapokea hela za changarawe na wale ambao wanawaibia wananchi through irregular procurement in Kitui County Assembly washughulike na hao.
When the arrest was made, they collected 174,000 Kenya shillings in about 3 hours.
Kitui is one of the counties that have high levels of corruption in the country. Mwezi uliopita tumewakamata watu wakora ambao wanachukua pesa kwa barabara hii ya changarawe. National government, the top level na EACC watakuwa wanasema ya kwamba hatutaki ufisadi, lakini viongozi wa serikali katika county level wakiwemo wa kitaifa